Unakuta yenyewe tu yapo yameandikwa olive oil au mafuta ya zeituni, lakini kuna mengine yameandikwa pure virgin oil.
Eh. Mm. Eh.
Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, niliwaambia ukichemsha mafuta yakishachemka yakafikia kiwango cha 100% yakapoa, huwa yana kitu yanatengeneza.
Mm.
Hicho kitu ndicho kile kinachoenda kutengeneza kitu wanaita carcinogenic atom zinazosababisha vyanzo vya kansa. Kwa hiyo unapoambiwa pure virgin oil, yale ni mafuta yanayokamuliwa bila moto, yenyewe hayachemshwi, yale ni mabichi kabisa.
Mm. Mm.
Yaani kama tunao kama wale ambao tunatumia migazi, ngazi ile inayotengeneza mafuta ya mawese, sisi tunakula ikiwa mbichi. Ile ikishakuwa yale mafuta yameandaliwa, yanaandaliwa kwa kuchemshwa kwa moto. Yakishaandaliwa vile, hatuyanywi tena kama mabichi. Ile akiwa bado ni ya moto, tunayanywa. Kwa lugha ya Kiha wale ambao wanakaa sehemu wanaita munyemwe, wanakunywa.
Ah, ikiwa bado ya moto. Mm.
Ile akishapoa uweze kuyanywa. Yanakuwa yameshapoa, inabidi yaungwe tena yakachemke.
Tena.
Pamoja na kwamba haya mafuta yetu ya mawese yenyewe hata ukiyalihiti kama hayajabadilisha ile rangi yake ya kama unjano fulani hivi au kama nani uchungwa fulani hivi, yenyewe kama hayajabadilisha ile hali, yanakuwa hayajafika kwenye 100% ya uchemshwaji. Ila ili yalete madhara, yakichemshwagwa sana yakafika 100%, huwa yanabadilika rangi, hayafanani vile, yanafanana kolia kabisa, ambao ndio ile wanaita kamili. Kwa hiyo yakishafanana vile, maana yake umeshayalihiti. Maana yake ukiyatumia tumia sana nayo pia, ukiyaweka vile kwenye ile kamili, yatumie hivyo hivyo yaishe. Ila ukiyalihiti tena afu yatengenezee kitu afu kayapoza tena kishaingia kwenye kamili, maana yake yanaleta madhara. Yanatengeneza carcinogenic na baadaye yanaweza kusababisha cancer. Kwa hiyo ile pure virgin oil ni mabichi ambayo unaweza hata ukanywa, na ndio hayo wenzetu wanatumia kwa kutumia hii kachumbari ya lishe hii, kama nilivyowaambia kwamba wenzetu kule wanakula vyakula vibichi, kwa sababu haya mazingira, hivi vimea, miti, majani, mbegu hizi ndogo ndogo hizi sio viumbe.
Mm. Unaweza ukanywa. Mm. Mm.
Mungu hakuumba hivyo vitu, ila hayo ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe.
Mm.
Na ndio maana hata nje ya mbingu pana mazingira ambayo hayo mazingira ndiyo chakula cha mbingu. Mbingu ni kiumbe na mbingu inakula. Nimewatolea mfano kwenye kitabu cha kale kinachotumiwa na Kristo kinachotambulika kama Biblia. Hata kitabu cha Isaya 45 mstari wa 8 kinaelezea hivyo kwamba mbingu ni kiumbe. Na kwa kuwa ni kiumbe, kiumbe gani hali? Ila haya mazingira mnayoyaona, miti haiko kwenye sifa za viumbe, ila ilitengenezwa, iliandaliwa kama mazingira. Miti haiwazi, miti haifikiri, pamoja na kwamba ina sifa ya kiumbe hai, ila sio viumbe walioumbwa, ila ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Sasa ili viumbe tuweze kuishi, inabidi tuishi kwa kula hayo mazingira. Sasa hayo mazingira, kutokana pia na kuishi kinyume na mema ya kuishi, wale wadudu wameanza kuingia kwenye hayo majani. Sasa wanapoingia wale bakteria wengine au viumbe wengine kwenye hayo majani ambao hawatakii kuingia, wakutana na viumbe walioko ndani mwako. Kwa hiyo ikatokea hatua, ikafika hatua tukakubaliana inabidi tuwe tunachemsha kidogo, ili tukishachemsha kidogo ondoa wale viumbe, ndipo unaweza ukala. Sisi tukapika kabisa. Na ndio watu tunakula, lakini vyakula vitutendee vizuri kama tulivyokusudia.
Mm.
Kawaida ilibidi tule vibichi na wenzetu walikula vibichi. Kinachofaa tuseme vibichi ni nini? Kwa Kiingereza wanaita industrialization, mapinduzi ya viwanda.
Mm. Yeah.
Sasa kiwanda, hata huko nchi za Ulaya, kiwanda hakikai kwenye makazi ya watu. Lakini hapa kwetu viwanda, unakuta nyuma ya kiwanda kuna familia kabisa zinaishi.
Mm.
Zile taka za maji za viwanda zinaenda tu kwenye mitaa zinapita.
Sawa.
Bakteria na sumu zinazotokana na vile viwanda zinajizalisha, zinaingia kwenye mboga zetu za majani. Alafu wewe unakula mboga hizo hizo, unafikiri utaishije? Na ndio maana kijijini wanaishi miaka mingi. Kijijini waliishi miaka ya kutosha kwa sababu walizingatia mema ya kuishi. Hawakuwa na hivyo viwanda, hizo sumu hawakuziona, hizi dawa za mbu tunazopuliza kila siku usiku hawana na hakuwahi kuziona. Hata hao mbu wenyewe walikuwa wanaishi nao kwa amani na wema pasipokuwa na madhara yoyote. Kwa lugha nyepesi, ile virgin oil ni mbichi na ikiliwa ina faida kubwa sana kwenye mwili kwa sababu unakuwa umeingiza zile vitamins moja kwa moja. Na ubichi wake unaweza kuwa umepunguzwa kidogo kwa ajili ya kupitisha tu kwenye maji ili wale bakteria pengine wadogo wadogo ambao wanaweza kawa menani waondoke. Lakini walio wengi wanaoandaa hizo virgin oil Ni wenzetu wa Israeli pamoja na Waarabu. Wao mashamba yao hayakaagi kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hata asipopuliza dawa akaangalia tu hivyo hivyo, hapana bakteria wabaya wanaoingia. Kwa hiyo anaweza kachuma hivyo hivyo na akaweza akatumia. Kama na sisi tunapoenda vijijini, mboga mboga nyingi za kule hazina madhara hayo. Unaweza ukachuma na ukala mbichi na usiwe chochote. Na ndio maana unaweza ukashangaa, nilienda nikakuta bibi anakula mboga mbichi, ukaenda na ukakuta Manzese wanauza ukaonja, unaweza ukaonja, halafu maybe nani viumbe walioko ndani mwako wakufanya ukashinda chooni. Lakini kule ulipokuwa umeonja kwa bibi ulijisikia sawa tu, kwa sababu si haina shida. Sasa unaenda kuonja Manzese hiyo toka sehemu mbalimbali, Malinyi, Morogoro, Kilombero, wapi, mara zinakusanywa za Dar es Salaam kwetu, nyingine mpaka za Mto Msimbazi. Wewe unaenda kuonja mbichi, haitakuacha salama. Haya tu
Na huwa wana maombezi, wanafanya maombi yale ya mavuno
ya mavuno ya
kabla hawajaanza kula chakula hicho kivuna.
hawajaanza kula ya ya na hiyo nayo pia ni roho.
Nimeiona hiyo.
Vijijini wana tabia hizo. Unajua sisi hapa watu anakuwa anahudhuria kwenye kanisa, anahudhuria labda kwenye sehemu za ibada kila Jumamosi, kila wiki, kila Jumapili, kila Ijumaa, anahisi ndio urokole. Urokole hauko hivyo. Urokole ni wokovu, na kuokoka sio hivyo. Kuokoka ni kuishi mazingira yanayoambatana na wokovu. Mfano, kwetu vijijini hapo kale hakukuwa na dini yoyote, hakukuwa na Ukristu, hakukuwa na Uislamu, lakini walikuwa wanamjua Mungu, na huyo Mungu ndiye tunaendelea naye mpaka leo. Mungu wa bibi na babu zetu. Walikuwa wanapolima, wakivuna, wanafanya tambiko ambayo ndio ibada. Wakishafanya tambiko ambayo ndio ibada, wanakula pamoja, wanawasaidia wasiokuwa na wao na vyakula, wanaomba Mungu awaondolee roho za watenda mabaya, uovu wote na ubaya ulio kwenye vyakula usiweze kuwadhuru.
Na wenyewe wanasema hivyo kwamba kile chakula mtu wote akila hawezi kudhurika, ila ukila kabla hakijafanyiwa maombi.
Kisiwe na madhara. Unaweza kupata madhara. Kwa hiyo hapo wanajua tayari walishaingiliwa na roho za viumbe wengine, walishaingiliwa na viumbe wengine ambao wakiingia mwilini wanakuwa kinyume na viumbe wale unaoishi nao. Kwa hiyo kwa jinsi hivyo ndipo unakuta kwamba unaweza kula mahindi mabichi wala kusiwe na shida yoyote, unaweza kula hata chochote kibichi usiwe na shida yoyote, hata ambacho si cha kumenywa ukakichukua tu kala kibichi usiwe na shida yoyote. Lakini hindi la daa hata likiwa limefungwa ukalimenya ukala bichi, viumbe wa ndani hawatakuacha salama, kwa sababu kile tayari kina viuatilifu. Viuatilifu ndio hiyo wanaita toxic pesticide residue ambayo inatokana na ardhi ilishaharibiwa, viwanda, sumu, madawa. Watu wanaumwa magonjwa, wengine wanaenda kupima hayaonekani, wanahisi wamerogwa. Hamjarogwa, njoni tuwafunulie, tuwaelekeze jinsi ya kuishi nao viumbe. Ni viumbe mmewaingiza mwilini, hawatakiwi. Kama tulivyoangalia habari ya maji kwenye composition, ni maji yote, sio maji, si maji ya kampuni fulani, yote yanauzwa dukani, mengi unakuta yana sehemu ya active ingredients, na hiyo ni sheria ya viwanda. Lazima mtuandikie ndugu, tuone mmeweka nini. Kwa sisi ambao tunaelewa, tuwe tunajua nimetumia fluorine na chlorine kiasi gani, nijue na neutralize vipi. Kwa hiyo sheria za viwanda zilitoa hivyo, unapoweka hiyo fluorine na chlorine tuwekee kiwango. Ni kama hivi unavyoona pombe zinatangazwa kwenye maredio, zinatangazwa kwenye ma TV, sigara zinatangazwa kwenye maredio, zinatangazwa kwenye ma TV. Halafu dunia inashikilia bango, pombe ni haramu, pombe ni mbaya, sigara ni mbaya. Kwa nini wanaruhusu zitangazwe? Wanaruhusu kwa sharti moja tu, tangaza, ila mwisho wa tangazo tuambie madhara. Ndiyo maana tangazo la pombe usihisi yule mtengeneza pombe yale maneno unywaji pombe kupita kiasi ni hatari. Japo anasema haraka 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 haraka, ili huko ameshatangaza pombe vizuri, watu wanakutana wanakunywa, ila baadaye anasema unywaji pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako, tafadhali kunywa kistaarabu. Usifikirie analisema anataka. Ni sheria za viwanda zinamtuma hivyo. Sigara utavuta, anaonyesha mtu anavuta amekaa vizuri na nini, anakaa kwenye gara, anaendesha gara, anavuta sigara, halafu mwisho wa sigara, onyo, uvutaji wa sigara hatari kwa afya yako. Usifikirie anaweka vile anataka. Ulaya, hizo nchi za Scandinavia, nimekuta pakti ya sigara ina picha ya mapafu yaliyoharibika. Yaani ina picha kabisa ya mapafu yaliyotoboka toboka yaliyoharibika. Na wanaandika magonjwa yale yanaweza kutokana na sigara. So use at your own risk. Tumia kwa ajili ya madhara yako mwenyewe. Mapafu yako pale yameharibika na wanakwambia ni sumu, wewe unataka tumia. Kwa hiyo hata sisi haya maji, ndio maana tuna sheria za viwanda zinawaambia wekeni tuone mmeweka sumu kiasi gani. Kampuni ya Kuna kampuni nisitaje jina, ni kampuni kubwa hapa Tanzania, naacha kuitaja tu kwa sababu ya usalama na vitu vya namna hiyo. Nimefurahia sana huduma zao. Wao wanaweka kabisa, kama wameweka sumu, wanataja tumeweka sumu namba ngapi na kiwango gani. Ndio maana bidhaa yake imepata sifa ya halali. Halali sijui kama mnajua maana yake. Halali ni certification, yani ni cheti cha ubora kinachotokana na jamii ya watu wa Kiislamu. Wakishajiridhisha kwamba hiki hakina vyanzo vya nguruwe, hakina vyanzo vya nini, au hata kama umeviweka umetaja ukweli, wanakiita halali. Ya wanaweka halali. Na ndio maana Waarabu wengi hata wakienda Ulaya wanasema this is halal. Ukimwambia we don't know, hachukui. Ana kitu kilichoandikwa halali chenye muhuri wao. Ndio maana nimesema kusimamia na sisi ya kwetu, tunahitaji kuwa na vitu vya namna hiyo. Tuwe na certification zetu za kiasili, tuwe na certification kijadi. Bidhaa zote ulimwenguni kama hawana, tunatumia za kwetu, tunakuwa nazo sisi wenyewe. Na ndio maana nchi nyingi, kwa mfano ukienda Sweden, nimekaa Sweden, ukienda Norway huko Oslo wapi, ukienda Canada, ukienda America, kuna Asian shop. Why not African shop? Sasa uzuri hata mizungu imeshajua Asian shop wana organic food. Yaani tunaposema organic food ni vile vyakula pia ambavyo vimeandaliwa na ni vizima, ni vibichi. Hata kama sio vibichi, vimepukutishwa, lakini in a form of organic. Hata wazungu ndo wateja wao. Kwa nao wameanza kukimbia vile vyakula vyao vilivyosindikwa sindikwa na madawa mengi, pamoja mmetueleza, lakini wanatumia organic. Organic food ni vyakula vibichi, vyakula ambavyo vimetoka shambani, havikuwekewa kingine chochote cha kutunza, ila vimehifadhiwa kiasili na ni vibichi au vimeandaliwa kiasili kwa kuto kuchanganya na kitu kingine chochote, ndio vinaitwa organic. Kwa hiyo Asian shop, unaposema Asian shop unazungumzia Mchina, unazungumzia Mwarabu kwa sababu ndio bara lao. Why not African shops? Na wakati Afrika ndio tuna sifa ya kuwa na hivyo vitu. Afrika hatujapata hiyo elimu, ndio maana waambia tujifunze, tujue yanayotuhusu. Israeli imekuwa ni jangwa. Israeli pamekuwa jangwani, lakini ndo watu wa kwanza duniani wanaosifika kwa kilimo. Waisraeli wanalima mboga mboga, wanalima matunda, wanalima vitu kibao pale Israeli. Mpaka walichukua mito wakaipitisha huko kwao, jangwa halipo tena. Yaani sehemu ambazo wameamua kutekeleza kilimo, wamefanya kilimo cha umwagiliaji na wanaishi na wanavuna vizuri. Sisi Afrika tuna mito haina kazi, maji ya Msimbazi yanaondoka tu mpaka baharini, hayavunwi popote, halafu hatuyatumii, halafu hatuna, halafu yetu tunalia maisha ni magumu. Kwani tusiteua mashamba ya kulima? Kwamba jamani, kuanzia Mapinga mpaka kwenda Bagamoyo ni pa kulima tu, au eka 200,000 za sehemu fulani ni kilimo tu, usije kuishi, tunalima tu. Kwani tusifanye hivyo? Inawezekana. Lakini hatufanyi kwa sababu sisi hiyo elimu hatuja, watu wanayo binafsi binafsi, ila haijasajilika ili ianze kutekelezwa. Sasa inabidi waanzie hapo, watekeleze hayo mambo. Tuwe na uteuzi wa mashamba ya kulima, na hayo mashamba ya kulima yazingatie ubora wa kilimo na iangaliwe ardhi, ili hata hiyo ardhi itakapoangaliwa ilime vitu vitakapokuwa faida kwa upande wetu. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, ndugu zangu, tunayo mengi ya kujifunza. Tusiishe tu wengine wakisikia wameenda kwenye darasa wanajua tunakuja kufanya tu ibada. Ibada kwa mwaka ni mara hii, wiki moja. Wiki yetu ni mwezi wa 8, mnazijua. Hapo ndipo viumbe wa sayari za mbali wanakuwa wamesogea karibu na sisi, ndio maana mambo huwa yanatokea yanaonekana. Yaani msifikiri tu ni mwezi wa 8. Huyu nilimpa taarifa juzi, nilikuwa na ibada fulani kanipasa kufunga. Na ufungaji wetu nao zingatia kijadi, lazima uhakikishe umeona sayari za mbali, nyota, ndipo naanza kufungua. Siku hiyo ambapo kuliingia usiku sijaziona. Nikasema kumbe ndio maana tunafunga mwezi wa 8. Maana wa 8 huwa zinawahi kuja. Yaani ile tu jua likishuka tukagiza kanakaribia kuanza, zinaanza kuonekana hata giza bado. Sasa siku hiyo juzi ulikuwa mwezi wa 3. Mpaka saa 2 kasoro mzee niko hoi. Na nilikuwa nimepanga nisingeziona nisingekula. Kwa sababu mkataba wetu sisi kijadi, ukishaamua umenuia katika hilo, lazima hakikishe viumbe wa sayari za mbali wameonekana ambao ni nyota, ndipo unaweza kufungua. Muomba Mungu ukala. Tuna mengi ya kujifunza, sijui muda ulivyo, lakini tutaendelea katika kuhakikisha tunakaa vizuri.
Kwa tiba Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.